Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza usikie sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza unga ama namna ya kuandaa unga wa mchele. Kama mnavyoona hapo, nilikuwa nina mchele almost vikombe 4 vya mchele ambao ni mchele wa kawaida msafi. Nimehakikisha nimeuchambua, sijauosha hapana, nimeuchambua tu vizuri. Then nina iliki vimbegu kama 4 tu. Kwa hiyo nimeusafisha, nimeupeta vizuri, nimehakikisha mchele uko msafi, then nimeufunga vizuri kwenye mfuko nikapeleka sehemu ambapo wanasaga, yani wanasaga nafaka. Kama mnavyoona mchele ukawekwa hapo kwenye hiyo mashine, alafu ukasagwa. Yaani hatumia hata muda mrefu, unakuwa ni unga kabisa kama mnavyoona hapo. Okay, sikuwa najua, nilikuwa najua kwamba naweza nikasaga mashineni, na kama mashineni unavyojua lazima uloweke mchele kwanza, lakini nilimuona huyu dada akisaga unga wa mchele kwenye status tu WhatsApp, alikuwa ameweka mchele ambao ulikuwa ni mkavu kabisa na unga wake. Kwa hiyo nikawa nikapenda hivyo, kwa hiyo nikajaribu. Na kwa sababu hii mashine ni akimaliza anaweza akasafisha tu vizuri, sio kama ile ya mashineni ile kubwa, lazima usubiri mpaka kila kitu kitoke ili isichanganyike na vitu vingine ambavyo vimesagwa. Kwa hiyo nikajaribu. Kama mnavyoona hapo, nimefika nyumbani na nitaweka huo unga kwenye hiyo sahani muweze kuona vizuri. Unga umetoka vizuri, umetoka mlaini, na nimeshajaribu, nimepikia uji wa mchele na nimepikia pia vitumbua na ulikuwa mzuri mzuri sana sana sana. Nilichofanya hapo niliweka tu kwenye kontena la unga nikafunika vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapikia uji, unaweza ukapikia vitumbua, unaweza ukapikia ugali, ukakorogea uji wa ugali then ukapikia ugali, vyovyote vinavyopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa tafadhali usisahau kulike. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.